Yaani Flora, kitu mjomba wako anachonifanyia, kitu Joseph anachonifanyia, siwezi hata kuingia pale nyumbani kwake. Haya, wewe ambaye unaweza kuingia popote pale unapoweza, sio ofisini kwa mjomba wako, sio mahali popote. Naomba uende ufikishe ujumbe, ni mama yako anakutuma. Huwezi kukataa kwa hili. Mwambie kwamba mama amesema anataka kuzungumza na wewe, ana mambo ya msingi sana anataka kukwambia. Mama, nilishakwambia mapema, kama wewe unataka kuongea na mjomba, nenda kaongee naye peke yako, usije ukanituma mimi. Nilikwambia mama, kwa lile tukio ulilofanya mpaka leo mjomba amekuwa mlemavu, kwa sababu ni mtu mzima na sio rahisi yeye kuweza kupona kwa haraka kama watu wengine. Unataka nikamtonyeshe kidonda? Unataka nifukuzwe alafu tutakula wapi mimi na wewe? Kwamba mimi na wewe tunaungana? Hivi Flora, ni lazima unikumbushe yale ambayo yalishoendelea. Unafikiri mimi nilipenda kwenda gerezani? Mama yako anapokutuma unaanza kumkumbusha mambo ya nyuma. Wewe ni mtoto wa nani? Umesimama upande gani? Unajua wakati mwingine najiuliza, huyu mtoto amelishwa kitu gani? Flora, ndio maana mnakuwa hamna baraka, mnazunguruka sungululu tu huku mjini. Mimi ningepata hizo mali zangu ningeweza kuwasaidia nyie. Mama, narudia tena, tafadhali mama yangu, mimi nimeshakubaliana na yote hayo. Nimebeba mzigo wa lawama wa kila kitu, lakini hayo ya kuongea na mjomba, nadhani mimi sio mhusika mkuu. Tafuta watoto wa mjomba, tafuta dada Sara, tafuta Michael ama tafuta Sharon aweze kukusaidia. Lakini ukinitafuta mimi, hapana, sitoweza mama kabisa.
Mama yangu, nikwambie mara ngapi mama, mimi nampenda Tami na Tami ndo namwona mwanamke sahihi katika maisha yangu. Kwa nini unakuwa unaenda unamsumbua Tami mama? Tami amekukosea nini? Kumbuka ulikuwa unaniambia nioe, ukawa unanipigia kelele kila wakati mpaka najisikia vibaya. Sasa nimepata tena mwanamke ambaye nampenda na kumthamini, unasema tena sio mwanamke sahihi. Mwanamke sahihi ni yupi mama yangu? Aaron, mimi ni mama yako. Ninapokuwa nahitaji mambo mazuri kutoka kwako, kumbuka huwa naomba. Aaron, mwanamke ambaye ameshaolewa akakaa kwa mume wake na akaachika, unaijua sababu ya kuachika huko kwa mume wake? Au umekaa tu hapa ukisema mama, huyu ni mwanamke ninayempenda? Kuna kitu kinaitwa mapenzi na kuna kitu kinaitwa heshima ya mwanamke. Mwanamke aliyeachika mwanangu, ndo umeenda kubeba na unataka kuniletee kama mkwe wangu. Mama, Tami ni kweli ameachika na hakutaka kulificha hilo, lakini hata mimi nilioa na tukashindwana nikaacha. Mimi na Tami hatuna tofauti. Mama, hebu nipe baya la Tami ambalo amelifanya, labda naweza kukuelewa kwa nini unasema nisimuoe Tami. Tambua yule mwanamke mimi nikimpoteza ni sawa nimepoteza maisha yangu yote. Wewe ni mama yangu, yule ni mwanamke wangu. Kipindi cha nyuma hujawahi kushindana na mama yako hata mara moja kama unavyoshindana na mimi hapa. Umekuwa ukinisikiliza kama mtoto ambaye amelelewa katika maadili mazuri. Aaron, usisahau mimi ni mama yako, naiona hatari kabla yako. Huyu mwanamke hawezi kuja kuwa mkwe wangu. Aende akatafute mwanaume mwingine, hata kama uliachika, lakini yule mwanamke wako alikuwa ni msumbufu. Huwezi kuleta mwanamke mwingine jeuri.
Zawadi, madamu amechukua likizo, amesema anaenda kupumzika kwa muda. Anataka sisi tuweze kuendeleza hii ofisi kwa weledi. Unajua wafanyakazi wa hapa namna ambavyo walivyo na Vitu vingi. Wakati mwingine wanayemwogopa ni Madam Sara peke yake, lakini naamini tukisimama kwa pamoja tukaweka sheria, nadhani tutaweza kuendesha vizuri. Amesema atakaa muda mrefu kidogo.
Wafanyakazi wagumu kuwaendesha ni hawa wa nje. Hawa wa ndani wala hawana tatizo. Hawa ndo wamekuwa na midomo mirefu. Wakati mwingine huwa wanadai hata pesa, hata siku hazijafika. Sasa hapo ndo changamoto kubwa kabisa. Ilibidi madamu waongee nao, awaambie kabisa kwamba kuna mikakati na mipango na taratibu pia za kufuata. Sio kila mtu anapotaka pesa anakuja na kuanza kulialia.
Itabidi tupambane nao, hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Na unajua Sara hajawahi kwenda likizo kwa muda mrefu, amechoka, anahitaji kupumzika. Na kwa kweli mimi nimeona ni vyema tu tutawezana nao, na maadamu bosi Marco yupo, wakati mwingine tukiona kwamba tunashindwa, tutamwita Marco aweze kuja kuongea nao. Lakini uongozi unaanza na sisi wenyewe kabla tujafikisha kwa bosi mkubwa. Zawadi, please, naomba unisaidie kwa hilo.
Halina shaka tutafanya, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitakapokuwa na kwama, nitakufata. Usinichoke Helen kabisa, maanake hii kazi ni ngumu.
Sijui kama nimekuita hapa. Sikumbuki kama nimekuita hapa, na sijataka kabisa uweze kufika hapa. Tafadhali nakuomba uondoke. Nikihitaji msaada wako nitakutafuta popote ulipo. Wakati nilikuwa napiga hatua, hukutaka kunitafuta kama unavyonitafuta sasa hivi. Sihitaji msaada kwa sasa. Nitakuomba ukae mbali na mimi, japo kwa mara moja. Wacha kunifuatilia kwa sababu hauna jema lolote unalonitakia. Hivi wewe unafikiri unaweza kufanya chochote bila mimi Jackie? Mimi shangazi yako ndo niliyekutoa tongotongo, nikakupeleka kwa ule mzee akakusaidia. Ndio maana unajiona hapo ulipo. Wacha kuangalia upande wa nyuma ya shilingi, angalia na mbele ya shilingi. Hivi nikuulize Catherine, unajielewa kweli? Wewe unajielewa kitu ambacho unachotaka kukifanya? Mimi nikiondoka hapa hakuna wa kukusaidia. Ungetaka kunisaidia, ungenisaidia kitambo, ungenisaidia kipindi napigwa, ungenisaidia kipindi nateseka, ungeacha kuniuza tena kwa gharama kubwa. Kumbuka yule mtumwa uliyemuuza kwa sasa sio mtumwa tena, ana uhuru wake. Kama ulijua kwamba mimi nitakufa mikononi kwa mawazo na hautoniona, imeshindikana. Shangazi, tafadhali naomba uondoke, sihitaji kukuona hapa. Hivi wewe razi ya shangazi unaijua? Unaijua kweli? Ngoja nikwambie, kama unafikiri eti utaendesha hii hoteli bila mimi kutia baraka zangu, una mikosi na laana. Na kama unafikiri mimi nilifanya makosa kukuuza, hata ingetokea tena ningeweza kukuuza tena, kwa sababu haukuwa na faida yoyote. Na ukweli unauma, mimi sikuwa mlezi wa mama yako. Umesikia wewe? Tafadhali.
Ni ngumu sana kuweza kumwona binadamu wa kawaida akiwa anatembea huku. Unajua kwamba ni nini ambacho kitakachokupata? Unaweza hata ukawakuta watu ambao wanawinda, wakakuwinda na wakakuua. Sikiliza nikwambie wewe binti, mimi ningekuwa ni wewe ningekimbia mapema. Nashukuru Mungu nimekuona mimi. Wako wanyama wakali sana huku mwituni. Unakuja huku kuja kutafuta nini? Ni bora ukakaa huko ulikotokea. Huku wanakaa wawindaji tu na wanyamapori.
Naelewa.
Samahani sana, lakini nilikuwa na shida moja. Nilikuwa namtafuta mzee mmoja. Huyo mzee alikuwa anakaa katika ile nyumba ile ya kushoto. Alikuwa ni mzee mstaarabu. Aliwahi kunisaidia katika maisha yangu.
Na tulikuwa tunakuja hapa mimi na rafiki yangu kila wakati kuweza kumletea chochote tunachokipata. Sasa nilikuwa nimekuja ili niweze kuja kumsalimia na pia nilikuwa nimemletea vitu vichache ambavyo vitamsaidia kutumia hapa.
Yaani wewe ndo yule ambaye mlikuwa mnakujaga kwa mzee Machacha. Ulikuwa na rafiki yako mmoja hivi, naye ni mzungu mzungu kama wewe, yaani muna rangi nyeupe. Kumbe hamjaja siku nyingi hamjapata taarifa. Ngoja nikwambie taarifa zilizopo huku. Mzee Machacha siku moja alitoka, aliumwa na nyoka mwenye sumu kali, na kwa kweli tulitafuta dawa zote za kumtibia, lakini ilikuwa tayari imeshapitishwa muda na alikufa.
Mzee Machacha alifanya nini? Alikufa. Kwa nini hakunipigia simu niweze kuja kumsaidia? Nilimpa kasimu kadogo, nikamwambia akiwa na tatizo muda na wakati wowote aweze kunipigia simu, na mbona simu yake nikipiga haipatikani? Ama aliamua kukimbia? Niambie kama unanidanganya ili niweze kuondoka. Hataki kuniona mimi huku porini. Tafadhali nakuomba, ni muhimu.
Hiyo ninayokuambia ni kweli kabisa. Mzee Machacha alikufa kwa sumu kali ya nyoka. Nitakupeleka kwa wawindaji wenzangu waweze kukuelezea vizuri, labda na wewe pia utawaamini. Lakini hiyo marashi uliojipaka nyuki hapendi, tang'atwa na nyuki huku porini, tabidi kwanza utoe hiyo marashi uliojipaka.
Kweli unakubali mimi niweze kuteseka? Yaani nimesha kuomba msamaha kiasi kwamba hata siwezi kusema. Unajua nini bwana we? Unawasikiliza sana watu wako. Unajua watu wako hawanipendi. Na kiukweli, ngoja nikwambie, kipindi kile mimi nimeondoka katika maisha yako, Rayu, unatakiwa ujue kwamba mimi nilikuwa nakutafutia. Ina maana wewe ulikuwa hujachoka kukaa kwenye maisha ya shida kama ambao uliokuwepo. Kiukweli nilikuwa napambana kinoma yani. Sijui kwa nini hukuliona hilo.
Ulikuwa unapambania nini mwizi mkubwa wewe? Mwizi mkubwa wewe. Muhuni kabisa wewe. Sikukukuta na kale ka mwanamke ambapo kalikufa. Kama kalikufa na maradhi, ina maana hata wewe unayo. Kwa sababu mtaa mzima huu unajua yule mwanamke alikufa kwa maradhi ya ukimwi. Na wewe ulikuwepo ni mmoja wapo. Sikiliza nikwambie, Master, sitaki upumbavu wako. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Ondoka nyumbani kwetu.
Ah, ndugu yangu, mtaani wanamsingizia yule demu. Ngoja nikwambie, yule mdemu alikuwa anajidungadunga, alikuwa anakula miunga, anabuya miuga kama kitu gani. Lakini kusema kwamba yule demu eti alikuwa ana ugonjwa, nyinyi, marehemu atakuja kufufuka, mwisho mwanze kukimbizana. Rayu, tuachane na marehemu. Mie nakupenda, mie ndo mtu wako. Hebu niangalie nilivyoteseka jamani.
Mimi hiyo hainihusu na wala sio kazi yangu. Tafadhali naomba uondoke nyumbani kwetu kabla mama yangu hajakuona, na atakapokuona unajua ni nini ambacho kitatokea. Sikiliza nikwambie Master, ule ulikuwa ni wakati wa kale, tayari ulikwisha pita. Mimi nina mtu wangu kwa sasa na ninampenda sana, na yeye ananijali pia, sio kama wanaume wengine hapa. Mizigo, takataka, haina maana yoyote.
Sikinde, unajua mimi na wewe tumekaa hapa ofisini kwa muda mrefu, na kwa kweli tumefanya kazi nyingi sana ambazo zimegenerate a lot of money, na kutokana na kazi ambazo tumezifanya zimefanya nikaona umuhimu wako katika maisha yangu, kwa sababu kusema kweli hii kampuni kabisa nilikuwa nimeshakata tamaa ya kuweza kuendelea nayo, lakini ulipoingia ndani ya hii kampuni mwanga ulionekana tena, na ndio maana leo hii nimeweza kukuita hapa ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Bosi, mimi naweza kusema ulinipatia nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa weledi. Ulinipatia nafasi bila hata kunibanabana. Ulinipa muda wa ziada katika kufanya kazi yangu, na ulinipa timu ambayo inaweza kunisikiliza. Pia ulinipatia Kitu ambacho mfanyakazi mwingine asingeweza kuwa nacho. Kwa hiyo ni lazima tu ningeweza kuendesha ofisi vizuri, kwa sababu nilichokuwa nataka ni kuweza kuitoa kampuni hii kutoka chini kwenda juu, na ndicho nilichofanikiwa. Na ndiyo maana nasema Sikinde, mimi na wewe tumeweza kuweka timu ambayo imekuwa ni timu nzuri kwa kweli, imeleta mafanikio na pia imeonyesha mwanga ambayo utaweza kutusaidia zaidi hata huko mbeleni. Lakini ningependa kushikamana na wewe zaidi Sikinde. Tokea nimekujua sijawahi kumjua mume wako, sijawahi kukuona na boyfriend. Yawezekana unaye labda katika mazingira ya kazi haumwonyeshi. Ningependa kuwa mtu sahihi katika maisha yako.
Bosi, nilizani tunakuja kuongelea zaidi miradi ambayo itatuwezesha sisi mishahara yetu iendelee kupanda zaidi, na sio masuala ya mapenzi. Tayari nilishakuambia mapenzi na kazi haviwezi vikachanganyika pamoja, ni lazima kuna kimoja kitapotea. Sio kwamba mimi kwamba naijali sana hii kampuni kama ni ya kwangu, lakini nalinda professional yangu na kile ambacho kitaathiri kazi yangu moja kwa moja. Haiwezekani kwa maana nyingine.